Yeah. Oh, yeah. Hadi nashindwa kulaumu moyo, hakuna aliyenifosi ila tamaa zangu. Hataki nitafune, ananita kibogoyo, nahisi mina mkosi, penzi kaka utanu. Aya, nawe suli
Bebe, jua nini leo kwenda kazi?
Sikujisikia tu leo kwenda kukazi.
Ah, bebe, leo tu ukose tu kwenda kazi kweli.
Ah, kazi inapita sana kule make hata michoko sana.
Ah, bwanangu, lakini ila ina mzuri. Unajua kazi ndio kwa tofauti tuishi mwe mwingine. Kisha ukose kwenda kazi kweli.
Bya mingi tunjo biwacha siende kukazi. Daere Munguri anisukulia gari, gari ko tu buchafu.
Unipe mambo maana tumeka sana, najua nilitibua mambo baada nilete tango nikaleta banana, penzi linapotea. Ai, baby, penzi letu linapotea, tunapoteana walai. Penzi linapotea.
Hodi.
Yeah.
Mama karibu.
Tayari mama. Elize.
Ale, mzuri.
Habari? Haya mtoto wangu.
Ah, tuko kwa.
Habari ya mashiku.
Navumilia mamangu.
Munguri. Munguri. Hey! Kuya kwao.
Nikikuona mwenzako na mudi ina change, mimi nawe nani mwanaume ama
Munguri, mekoma santa kwa kuita sauti ngapi jo nitikie?
Papa nilikuwa tu yangu pale chini. Kwa tu pale chini kwa tutoto tunatoka kukokola kokola kule ndoni kwa na tuchungulia pale ndio maana mawase kukua huku. Mie huko papa.
Ukwa pale chini njo ima sauti yote tu ni walalamika hivi njo kukuya ni problem. Eh?
Mie huko topa. Samahani basi mimi unaona basi huku kwenu huku Kisungu. Madistraction iko mingi. Mie huko hapo nisamee.
Ona gizi leo unanikosesha uenda kukazi, eh? Tangia nikwambia gari ko buchafu sukula gari, eh? Leo inashinda enda kukazi sijui ya. Nilikuitia kamata gari, safisha gari itakate bien, eh? Mimi niko ndani, kamata gari usafishe itakate kabisa. Nitoke ndani nikute deja gari shakwa ishatakata. Sawa?
Kuile patalo wangu usiwe na make na kutosa hofu. Make leo yote. Pa ile unataka tukitaka zamani huku Kindu kwa upe ndio utakuta ile gari yako itakuu. Maana kila kitu patalo wangu.
Bahati kwa nakuya. Mimi hapa nyumba kwa niko hapa. Bwana mwenye niko naye hatuelewani. Siwe ni nini? Mama, vile uko na kia mama nashukuru. Maana hebu nyumba ya mama yangu magumu tu bwana mwenye niko naye. Atatoka asubuhi aenda kukazi, atatoka kazi anarudia nyuma, akakuya tu telefone na telefone. Kombesha makoka hataoka, chakula apende, courage na mie ana. Maana nimefia mwenye si comprendre hata. Nyuma tele jana nilitoka ningena kwa shanga, mwambie shanga kapo. Nyuma nataka vile sikile kapo kwa shanga ilikuwa. Vile wewe unakuwa nashukuru mama yangu wewe mzazi. Unipe mwangaza mama yangu, hebu nyumba inachoka. Hata tu sante tena shinda. Sikule mamangu.
Nashukuru kwa vile shikumkuta bwana wako mtoto wangu. Nilikuwa na lazima niongee kwa na wewe masiku mingi atuongee mtoto wangu.
Ndio vile.
Ai.
Sawa mama.
Maisha ya nyumba mtoto wangu. Mimi sitakuuliza kama uko naona ai kama uko nafikia ai. Mimi maisha ya nyumba mtoto wangu ni kuvumilia. Unaona kaika bwana kako mama kiko napata likuta yake. Umukamate. Kamata hiyo mikono mbili mtoto wangu. Hapana kufanya fanya maisha ya kutoka nje ya ndoa. Mungu apende mtoto wangu. Inafaa kudishusha kwa bwana yako. Kachakula kake kazuri kiona yeye sema anapendaka, unakatia pale. Anatoka kukazi, unamtilia maya kuoka. Anafika vile karibu papa mnaingia kwa nyumba baada ya kule kukazi kulikuwa anakufasiria naona mfasiria vile vilipita hapa kumunyumba, hapa kunyumba. Maisha ya nyumba mtoto wangu ni kuvumilia tu, ushikai kila kaneno analize, kila kaneno vile niko na sinaanza kushikia kusema ulikuwa kwa shangazi yako nenda kumpa raporo. Shipende maneno ya maraporo mtoto wangu. Neno yako ya nyumba vumilia, weka mule mule kunchumba yako ndani ya ndoa ni siri.
Bale beko naenda na baambia nje batatoka na maneno, baenda na kutangaza huko, baenda na kutangaza huko, na unajaribisha maisha yako ya nyumba yako bure. Kumbi vumilia mtoto wangu. Bunyumba ni kuvumilia. Tami mama yako mwana niona hapa. Unawabi mimi nishaona. Lakini niko navumilia hapo kwa baba yako. Sio nake tura kuvumilia na njoo leo nafikisha hivi. Na wewe ukavumilia huko siku na mimi nitasema mtoto wangu naye anafanya nini? Anazeeka. Bunyumba ni roka bambi mtoto wangu, hekima. Mwe batoto yetu ya leo roho moto nanipita. Kaneno kaloko, ushawaka. Oh, bali muona bwana yangu. Telefoni ya bwana yako hapana kugusaka mtoto wangu. Shini kuna kukataza. Shuko na yako telefoni, gusa yako. Nakatala maneno ya kusikia sio gusa telefoni ya bwana yako. Njoo niko naona sasa inaanza kukuletea maneno. Akakuya kwa kazi unakuwa unafungula telefoni yako. Unatafuta nini ile telefoni ya bwana? Sipende mtoto wangu, sipende, sipende, sipende. Maneno ya matelefoni kunaleteana fujo kwa maisha ya ndoa. Uvumilivu ni kitu cha lazima. Anakia na telefoni yake tia pale. Mtu alimuita umpokeze afe nini aongee naye. Maneno ya telefoni shimiletee hewa, shimiletee fujo. Kuko siku moja unaona sasa kufikia unakosa bunyumba bwako bure. Bengine banakuwa na vizia baingie hapa. Vile kwenye biko banakuona ina mbona nyo unakuwa hapa. Usizeni watu biko banafurahika. Biko banasikia chuki ya kusema ya katuka Elizia aka katoto kadama ataka navuma yeye hivi. Batu yuko nani ananiambia ma kumbi kuwa na roho ya uvumilivu. Shiniko nakwambia Elize, uvumilivu ni sishiki maraporo mubaya. Uko unanisikia mtoto wangu?
Nasikia mama.
Ah, ndio yenyewe nilikuwa napenda nikuoneshe.
Sawa mama, merci nasikia. Mama, sasa nikupikie nini? Nitakula nini sasa nikupikie?
Hapana mtoto wangu, mimi sikia kugawia. Niko nafukuzia niende kwa kazi, sasa ishapita mama. Nilikuwa napenda tu vile nakuona, nikushaurie na mimi nifukuzie kupita. Nitakula siku nyingine mtoto wangu.
Sawa, mnasikia, nifanyia kwa kazi.
Nafukuzia mtoto wangu narudia.
Ndio vile. Ah, sawa mama. Mama, merci sana mama wangu.
Ah, utakia tu kuonana.
Ah, tuko kwanza hapo.
Nafukuzia kwa kazi.
Ndio vile mama. Tuko pamoja.
Na tuliweka imani utaniweka moyoni hani ama nakosea.
Karibu sana bwana Kevi sana. Ah, rafiki yangu, siku mingi sana.
Mimi niko ya kwako tu njoo usikilikane tena sijui ni nini.
Tu rafiki yangu, wewe unajua maisha ni kutafuta tu. Mpaka mtu azunguluke nje kukula. Niko tu mabele. Nakupenda sana rafiki yangu.
Ah, kaka, nafurahi kwanza kunipenda, bora nipendaka tu. Njoo vile, eh? Mimi niko unaona mimi niko master plan, unaona nileta hapo. Ifo niulize sasa nini nakuleta?
Mr. Madili. Rafiki yangu, wewe.
Njoo yangu bile kaka.
Mimi nakukubali rafiki yangu. Kwa mimi najua tu, mimi tu juu yako tu baba. Nikasema si huyu anakuya bwana Madili.
Kazi tu.
Ah, rafiki yangu Kevin, Kevin.
Ah, kaka.
Ah. Habari ya nyumbani Kevin?
Nyumbani salama kwanza ya hapa tu njo depo nilifika madame yako shiamuona sijui voyager.
Ah, shina wala hapa tutakuwa kula sasa hivi tu hapo. Mama tumeweza makuta hapa. Make
Yangu asinipresente sina miangu vile.
ah, rafiki yangu naisha. Ingine siku utapata rafiki yangu. Usiwe na poga yule ngambo baba. Ah, telefoni inaita rafiki. Wewe business.
Mais nimero yako nkoni huku sijui ni décrocher au.
Ah, tika kwanza, mtu aiwake ndugu yangu.
Kaka, ima siku tu mwa insécurité.
Ah, tika kwanza, insecurity gani Madili?
Okay, sawa. Allo? Pardon, nani pale? Mbona nimero yako nkoni? Nimero yako nkoni na sijui nani, niambie ni nani? Shami? Ulifika Kindu tangu siku gani? Bon. Okay, sawa sawa. Mimi nishasikia, kesho nitakupikia na nitakuelekeza fasi yenyewe tutakutana, tutaongea sawa. Okay, sawa.
Kevin, nani ule?
Shami kaka, Shami anafika Kindu.
Ah, Shami gani?
Shami ushami mumoya, Shami mumoya mwenyewe unajua alinisomesha, alinivalisha, donc kila kitu alikuwa anifanyizia. Leo anafika Kindu.
Aka. Ndugu yangu. Anafika ule malaika. Ah, malaika Shami. Ah, nikamwona macho yangu. Sidami. Ah, Shami, msomi ule mtoto kabisa ule. Mimi amengizani hapa yesha masomo yake yote kabisa. Rafiki yangu. Hapa mapanya yote ndio machicha hapo. Mama nyumba shafika tayari. Shami wangu. Utaniua. Ai, kitu changamke hayo rafiki.
Kaka, wewe unafurahi njoo, mimi napata shida, eh? Shami anakia niharibishia kila kitu, eh? Unajua pale kunyumba deja niko na bibi yangu pale na mtoto moyo, eh?
Ndio kwa nawaza umafika yako bila. Ndio mwamuke sagani ule. Shami mwana kusomesha.
Anakuzia nyumba, anakuvalisha, ndio leo unaanza mdharau yule mama wa kunyumba ule. Unaona kama kwa rezo vitu haina sawa. Achana na ile mambo rafiki. Nini ile kwa penda waza pale?
Okay, sawa kakaangu, mie chunga kwanza niende kwanza kunyumba juu hapa vraiment akili ya nishachanganyikiwa.
Sawa rafiki yangu.
Okay, sawa.
Tuko pamoja rafiki yangu.
Tuko pamoja. Juu nitakupigia juu ya ile kope ile kazi ile.
Okay rafiki yangu.
Okay, sawa.
Shami! Wangu.
Yeah. Oh yeah. Hadi nashindwa kulaumu moyo, hakuna aliyeniforce ila tamaa zangu, hataki nitafune anani.
Wae leo. Niko ndio miujiza leo kuona shinda hapa tena mama yetu Mungu na kama nikala hapa. Maajabu kani leo inaona.
Shiri, najua ushanifikiria kwa mabaya sana. Na haina vile. Kazi tu ndio nabamba. Najua hii juma mbili niliumiza moyo wako. Haina kwa wale mbaya. Kwa sababu mwe banamuke hamtufikiri yake mara wakati mmoja. Kuko wakati ya kazi na saa mapenzi. Ona leo, ndio ulinituma nikale hivi. Haina vile mke wangu. Unaona kitu unaweza elewa kwa maisha, kila kitu kina wakati yake. Naenda narudia nyuma, nishachoka, wanafikiria vingine. Haina vile. Nakupenda sana. Na sina mwingine mwanamke kama wewe. Eliza, kitu ujue kwa maisha kama mapenzi ina makataba yayo, kuko kupenda na kutokupenda. Sasa mwe hisia yetu ya sia wanaume mnapenda muone wakati yote, ndio inamitesa sana wanamke. Hautakuwa mzuri hivi. Kazi ndio kila kitu, pesa. Hata tuikale mchana mzima hapa haitasaidia kitu. Nakupenda sana Eliza. Toa shaka na mimi. Niko fidele sana kwako na nakupenda sana.
Sawa.
Na sina mwanamke mwingine kama wewe. Nakupenda Eliza. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Yeah. Oh yeah. Hadi nashindwa kulaumu moyo, hakuna aliyeniforce ila tamaa zangu, hataki nitafune ananita kibogoyo, nahisi mimi na mkosi penzi kaka utani.
Hey, apele.
Haya, nawe uliweka imani utaniweka moyoni hani ama nakosea, penzi limekata njiani, mimi nashindwa kuminita mama unatembea, ina maana umenishusha thamani, umenifunza ulivyolelewa, wananicheka jirani, wanaona ya ndani, penzi naelemewa, ina maana imekata mipango, unipe mambo tumeka sana, jua nilitibua tango nikaleta penzi linapotea,
Oh, allo Chris. Ambo? Unasema je? Oh. Oui Chris. Kesho unakuya? Mbona mwaka ya masomo bado kuisha? Universite makuwa inaisha? Sawa basi, huko mtoto ni kwenu hapa. Kuya basi utani explique kila kitu. Tena kina sawa.
penzi
Mbona mwaka ya masomo yaisha?
tunapoteana,
Sawa basi. Kesho.
penzi linapotea,
Sheri. Kesho Chris anarudia. Sijui anakuya tu ya nini. Masomo kwa universite makuwa yaisha. Arudie tu ya nini sielewe hata kama anaisha mwaka masomo. Sawa.
Nikikuona mwenzako na mudi ina change, mimi nawe nani mwanaume.
Karibu sana. Sikutegemea kama utafika leo hapa. Ah, Shami wangu. Ah, mama. Ah. Ndio nisikia kifuraha furaha. Shami huyo Kelvin unamwona huyo? Madamu yule hajawasili bwana. Ah, Shami. Mama karibu sana nyumbani.
Okay, merci sana kwa kunikaribisha. Mimi nashukuru sana. Namkuta chéri wangu Kelvin iko pale. Nashukuru sana kumkuta.
Rafiki yangu mimi naona ongeaka sana. Mimi au tuongea tu sana na tutatoka au tuongee bili tuleta. Eh? Bon, kenye tu kilituleta hapa Shami ashafika vraiment. Ye ule unamuona. Ah. Bon.
Yeye selo tuliongea naye idea yake, Anapenda njo donc nimutie kunyumba yangu kome mfanyakazi wa ndani pale kunyumba. Comme ça tuko naonana saa yote juu unajua vraiment ananipenda sana, mimi nampenda sana. Na mie donc niko d'accord na bile binye aliniambia. Jo nilikia kwako juu nipate ushauri, nione kama tunafanya.
Rafiki yangu. Mawazo gani mzuri mtoto? Mimi najua tu hivi, huyu mtoto mzuri. Mtoto mzuri atakuwa na mawazo mzuri kila siku tu. Shami huyo ana mawazo mzuri sana. Sasa unafikiria nini vile rafiki yangu? Sio mtu mzuri nyumba. Mtu mimi kwanza mawazo yangu kwanza mimi binafsi. Ule mwanamke alikuwa kumfukuza tu. Hiyo vile mama. Ndio hivyo alikuwa kumfukuza pili moya. Rafiki yangu. Mtoto mzuri huyo ana mawazo mzuri. Mtoto acha ile maneno rafiki yangu. Acha ile. Mtie mtoto kupale aje fa akwe domestic pe kunyumba. Utapiga mipasi yako pole pole. Rafiki yangu, una sababu ile. Acha ile maneno.
Okay, Shami nashukuru sana vraiment Wolfe iko d'accord na bile binye uliniambia vraiment il faut tu uende pale kunyumba, uanze ishi pale, itakuwa tu bien vraiment na utafurahi sana.
Sasa Olfe, nilikuwa napenda niulize hivi. Juu mimi nilitoka huko Kindu zamani, sio na adresse yake wala nitaanza ingia kwenda kuomba kazi yenyewe.
Usipate tabu. Wewe ni shasha do. Mama na bango. Sasa usipate tabu rafiki yangu. Sasa kuko njia moja nitakushauria. Kevin, sikiliza hii njia kwa makini sana. Kwa mtoto kufika pale nyumba, mtoto mzuri kama anakufika kwa nyumba, inabidi utumie njia moja yenye iko laini sana.
Ndio.
Unajua hivi rafiki yangu? Kutumia njia moja laini sana. Mtoto huyu, ha? Kwa kufika pale kwa nyumba, unamtuma. Wewe mama alipango asijue dili, rafiki yangu, asijue ile dili. Unafanya je? Huyu mwanamke unamtuma mbele. Sasa unamtuma mbele aenda kugonga mlango. Anafika anaingia, watamkaribisha hata kukaribisha mgeni. Na kwa sababu najua iko kiana atamkaribisha akawa anaingia ndani. Sasa alifanya kuvaa nguo chafu tu rafiki yangu. Avaa nguo chafu, maana unatakatisha, lakini nahurumia hii mwili baba. Nahurumia mwili. Lakini hakuna gesi. Anavaa nguo uchafu, anafika pale anagonga mlango. Watamuingiza ndani. Anafika pale. Sasa wewe unatoka kazini. Rafiki yangu, faa nguvu kutue kazini. Usikutue pale kunyumba. Sasa anaingia ndani. Haya, wanamkaribisha ukiti. Sasa unafika kunyumba unakuwa saa mjui. Unajua? Unajua lakini karoje kwa pale ndugu yangu wewe. Lakini ufanye saa mwenyewe mjue. Unafika pale unamvimbia bwana. Hivi unamvimbia. Saa mjue wewe oya kumuona hata siku moja. Iko vile dada. Ya, shasha. Huyo. Sasa rafiki yangu, ndio plani hiyo. Tia mezani rafiki yangu. Mtoto mzuri kama usifie kumtupa. Unasikia rafiki yangu? Sasa nyinyi mabahati gani mnayo katika dunia hii bwana rafiki yangu? Mimi bahati nalilia, nalilia na machozi sana. Nalilia usiku mzima, nalilia na bahati rafiki yangu. Lakini unapata mtu mzuri kama huyu, mimi nikifukuza tu huyo mchumba. Ni mchumba huyu rafiki yangu. Ache maneno.
Timiza Shami naye asikia donc akapte bile benyo nasema vile vile gizo nasema njo giza akuye. Mimi madame haizi tushtukia, eh? Hata jua kitu mimi tajere mambo yote. Sawa rafiki yangu?
Okay, merci, mimi nasikia. Tafagisi mnaniambia. Okay.
Ah, vyangu taikula chakula gani leo?
Ah, ishi kuwapika mzuri sana. Na upike tu wali kalegime kaloko.
Hakuna bila tamaa zangu,
Unapika tu Thompson ndio napenda upike leo.
Ndio vile.
taki nitafune na nitaki
Ndio vile sawa baba.
Asante sana bibi yangu. So, unajua leo tuko mgeni, Chris atafika leo.
aisi
Sijui kama anashindwa masomo, kama anakuwa je, tungoe bibi itafikia. Muda sio mrefu anaweza chomoka.
na wasuliweka imani utaniweka moyoni hani ama nakosea, penzi limekata njiani, mimi nashindwa kuminita, mama unanionea, ina maana umenishusha thamani, umenifunza na ulivyolelewa, wananicheka jirani, wanaona ya ndani, penzi naelemewa, ina maana imekata mipango au nipe mambo, maana tumeka sana. Najua nilitibua mambo, baada nilete tango nikaleta banana, penzi linapotea
Mama wanshanje mundani.
penzi letu
Oh mzee, mzee wangu Masiku wingi mzee.
Chris.
Tunatengeneza kwa shamba. Oh mzee.
Karibu.
Masiku mingi stare mzee. Mama.
Ni sawa?
Ni sawa mzee, mwanshanje humu vraiment.
Ah, ikala kwa.
Jambo. Mzee ndo wapi tena?
Ndio mama yako huyo. Ndio mama yako.
Nyoka mamaka.
Ndio mama yako huyo, hapana kama mama. Akili kana unakuwa nayo Chris. Mbona sikuone sawa?
Uko astahili kwa mamangu mi. Do.
Baba pardon. Mimi mwenyewe hapa. Lebo mpolea yako kule kulitoka. Na hapa kama washindi kwenda kurudia kwenu kwa litoka. Mimi wangu nataka kama sema mama yako. Koma kabisa wewe. Hapana. Ataambia kama sasa vile.
Oh.
Eh? Ndio sana mama yako wewe.
Bebe, s'il vous plaît, ni mtoto tu huyo.
Empoli. Hapana. Eh? Unafanya watu ya batu pale ukuya kata jisumia tokea chini anza kukosea batu. Ile bangi yako kule kwa litoka hapo na mwingine kabambi.
Bibi yangu, mama watoto.
Ah ah.
Eh.
Atatoka kwa mapo ndio fanya mfanyishaka.
Mama Jino, pola kwanza.
Shezi.
Nini bibi yangu?
Hapana wangu anikosea sana huyu mtoto.
Pola kwanza, ni mtoto tu. Pola kwanza bibi yangu. Bebe, beba kwa saki wamuingizie mtoto ndani. Beba kwa sakoshi. Bibi yangu, s'il vous plaît. Beba kwa saki ingiza ndani.
Umu ndani tutaonesha ani paka kuchafu.
We Christian, kuya.
Mzee, oh atani fate huyu.
We Christian.
Mzee.
Njoo mtu mmoja anasoma ku university mabwangu na akili kona. Wakovuta bangi. Ha?
Toko pale kwa buchungu hivi.
Christian, mimi niko nasema uko nasema. We.
Mzee, mama, mzee, humu ndani humu nishaingia. Mzee niko trouble. Humu ndani.